Ndugu mpenzi mtazamaji wa Promover TV, aliyeko mbele yako ni Askofu Josephat Robert Magumba wa huduma ya Holy Ghost Revival Ministry iliyoko Igoma, Mwanza, Tanzania. Siku ya leo napenda kuzungumza na wewe kuhusu mambo kadha wa kadha yanayohusu nguvu ya madhabahu za asili zinavyoathiri kiroho cha mtu au mafanikio ya mtu. Mtu anaweza kujiuliza madhabahu ni nini? Watu wengi wamezoea kusikia madhabahu ni mahali ambapo mtumishi wa Mungu anasimama na kuanza kufundisha, au ni kile kitu kinachowekwa mtumishi wa Mungu asimame pale na aanze kufundishia. Hizo ni madhabahu, au kwa lugha nyingine twa mimbari, mahali pa kusimama. Lakini madhabahu halisi ni mtu mwenyewe anayesimama mahali hapo kwa ajili ya kufundisha au kutoa lile neno. Hiyo ndio huitwa madhabahu halisi. Lakini ziko madhabahu za aina mbalimbali ambazo watu wamezijenga katika maisha na historia ya wokovu na maisha yote ya Ukristo. Tumeona maeneo mbalimbali watu wakijenga madhabahu, na kuna maelekezo mengine Mungu mwenyewe alikuwa anawaelekeza wajenge madhabahu, na kuna wakati mwingine mtu mwenyewe alihisi kwamba ajenge madhabahu baada ya mambo labda kutokwenda vizuri. Sasa leo, ndugu mtazamaji, utanisikiliza kwa umakini ninapokuletea hili somo zuri kabisa ambalo utalipenda na utatamani kusikia zaidi na zaidi na zaidi. Ziko sehemu kama nne, lakini leo tunaanza na sehemu ya kwanza. Kwanza tuanze na neno madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni sehemu ambayo watu huenda kutafuta msaada ili kupata majibu yao. Inaweza kuwa ni ya Mungu au ya shetani. Kuna mahali ambapo Mungu au mtu ameweka tumaini lake kwenda kuabudu mahali hapo. Watu wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, watu wengine wanaenda kwenye madhabahu za kimungu na kutafuta msaada. Kwa lugha tu nyepesi, hakuna mwanadamu anaweza kuishi bila madhabahu. Uwe unaenda kanisani, uwe hauendi kanisani, lazima ujue lazima kuna madhabahu ambayo anaitegemea. Kwa mfano, mtu ambaye anaenda kanisani, tegemeo lake kubwa ni kanisani. Maana hapo kanisani kuna madhabahu, maana kuna mtumishi anayelitoa lile neno, na kutokea hapo huyu mtu anaanza kufanikiwa akifuata zile kanuni za ile madhabahu. Kwa ufupi, huwezi kuishi bila madhabahu, na hakuna mafanikio yoyote nyuma ya mtu yeyote au mwanadamu yeyote ambayo hayaambatani na madhabahu, aidha ni ya Mungu au ni ya shetani. Kwa mfano, unapoenda kwa watu wa mataifa ambao hawajaamini, unakuta mtu huyu ana madhabahu ya nguvu za giza, na hiyo madhabahu anaitumikia na kuifanyia kazi. Na yako mambo ambayo tutaenda kuiangalia kadha wa kadha ambayo atakusaidia kuelewa madhabahu ni kitu gani. Na kila mwanadamu kama nilivyosema hapo mwanzo, anao madhabahu ambayo anaitegemea. Haendi kanisani, ana kitu anachokitegemea. Kuta watu wengine wana utajiri wa magari, mabasi, wana majumba, mahoteli, lakini hiyo hoteli au hiyo basi lazima iwe na agano, iwe na madhabahu nyuma yake, imetambikiwa, imewekwa katika maagano. Kwa lugha nyingine, hamna tu namna yoyote ile mtu anaweza kafanikiwa kirahisi rahisi tu kwamba hana madhabahu yoyote akafanikiwa. Hiyo haiwezekani. Hasa nisikize mpenzi msikilizaji, Mungu wa madhabahu. Tuangalie Mungu wa madhabahu kwanza. Hakuna madhabahu yoyote ambayo haina Mungu. Kwenye madhabahu yoyote inahitaji vitu vitano vikubwa. Moja, Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu maana yake hakuna madhabahu ambayo haina Mungu. Anaweza kuwa ni Mungu wa mbinguni, lakini pia anaweza kuwa ni Mungu wa dunia hii. Naposema Mungu wa dunia hii, nafikiri watu wananielewa, ni Shetani. Shetani ndo anajiita Mungu wa dunia hii. Ndio maana kuna watu wanafanikiwa kwa kwenda kufanya matambiko na maagano ya kinguvu za giza ili kufanikiwa au kupata utajiri wa dunia hii. Maanake Mungu wa dunia hii pia naye anahitaji, lazima ana mahitaji yake.
Kwa hiyo Mungu wa dunia hii naye unapojenga madhabahu ya kwake lazima akuambie utoe vitu fulani fulani. Tukiangalia sasa Mungu wa mbinguni ambao sisi tunamtumikia na kumwabudu, utaona katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 8. Naomba tusome hapo tafadhali, wapenzi wasikilizaji wangu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 8 inasema, mstari wa 8 inasema, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Kwa tunamwona Abrahamu baada tu ya wito wake, ile sura ya 12 hapo mwanzo mstari wa kwanza na kuendelea hapo chini, Abraham anaanza kujenga madhabahu ya Mungu, maana alijua hawezi kufanikiwa bila madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kila madhabahu lazima awepo Mungu wa hiyo madhabahu. Mungu wa Ibrahimu anaitwa Mungu, anaitwa Jehova. Na kwake Ibrahimu alielewa akijenga madhabahu ya Mungu huyo, maana tunaona hapo kwamba akamjengea Bwana herufi kubwa kubwa zote, maana akajenga madhabahu na akaitia jina la Bwana Mungu wake. Maana Abrahamu alijua kwamba mafanikio yake yote yanatokana na madhabahu, yanatokana na Mungu wa mbinguni. Ukisoma sura ya 14 utaona Abrahamu anataka kuwapiga wafalme wale watano waliokuja kinyume naye, waliomteka ndugu yake Lutu. Alipokuwa akirudi akakutana mfalme wa Salemu katika bonde la Shawe. Biblia inasema kwamba Abrahamu akachukua vitu vyake vyote, akatoa fungu la 10. Na yule Melkizedeki akatoa, akampa Ibrahimu divai na mkate. Maana yake alikuwa anaashiria kuja kwa Kristo. Mkate ni mwili wa Kristo na divai maana yake ni damu ya Yesu. Ndio maana Abrahamu, lakini Abrahamu akasema yule mfalme wa Sodoma akataka kumpa vitu ili afanikiwe. Ibrahimu alikataa, alisema hapana, nimenyanyua mkono wangu sana kwa Mungu Mwenyezi, nisije nikatoa vitu vyako na nikafanikiwa, ukasema ni wewe uliyenifanikisha. Kwa Abrahamu alijua kwamba Mungu ndiye anayemfanikisha. Katika maisha ya leo, ukitaka kufika mbali, jitahidi sana Mungu wako huyo unayemwabudu kumtumikia vyema. Hasa niongee na jamii ya Kikristo ambao mnamtumikia Mungu. Jitahidi Mungu wako huyo umjenge, ufanye vyema kwa Mungu wako huyo. Hawa watu unaoenda kupambana nao kwenye biashara, hawa watu unaoenda kupambana nao kwenye kazi, hawa watu unaoenda kupambana nao popote pale, kila mmoja ana madhabahu yake na anajua nguvu alionayo, na kila mmoja anaenda mahali pale kutoa sadaka na kufanya makafara mbalimbali kwa ajili ya kuiboresha ile madhabahu yake. Hasa ukuta Wakristo wengi hawaelewi. Abraham hapa tunaona kwamba anamjengea Bwana madhabahu, na baada ya kujenga madhabahu Abrahamu anaanza kufanikiwa, anaanza kuishi maisha aliyofanikiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu alijua Mungu wa madhabahu ni nani. Na huyo Mungu hata alipomwomba mtoto wake wa pekee Abrahamu hakusita, kwa sababu alijua huyu Mungu wa hii madhabahu ni wa aina gani, na ni Mungu anayebariki na kufanikisha. Kwa mpenzi msikilizaji wangu, madhabahu iko namna hiyo, ina Mungu wa madhabahu, na kila mmoja wetu ambaye yuko hapa duniani lazima awe na huyo Mungu wa madhabahu. Kama sio Mungu wa mbinguni Jehova ambaye namjua mimi na kumtumikia, basi kuna Mungu mwingine ambaye mwanadamu anaweza kuweka tumaini lake kwake na kumtolea sadaka zake na mambo mbalimbali. Lakini pia tunaweza kuangalia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 18. Tunamwangalia Abrahamu pia, mstari wa 18 unasema, basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye miaroni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Kwa katika maisha ya Abrahamu ambaye ni baba yetu wa imani, alifika mahali akawa na mafanikio makubwa ya fedha, ya watumwa, ya wajakazi, ya punda, ya fedha na dhahabu. Lakini ukiangalia Abrahamu alijua Mungu anayemtumikia na madhabahu alizokuwa akizijenga, alienda kumwamini sana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana Mungu aliweza kumfanikisha kwa kiwango kikubwa sana Abrahamu. Unaweza ukaangalia hapa Ibrahimu katika kitabu hiki cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo hapa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24 na ule mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, akasema, mimi ni mtumishi wa Ibrahimu, na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Kwa tunaona kwamba Abrahamu alifika mahali akafanikiwa, akawa tajiri wa fedha, akawa tajiri wa dhahabu, akawa tajiri wa ngamia, akawa tajiri wa watumwa, akawa tajiri wa wajakazi, akawa tajiri wa ngamia, akawa tajiri wa punda. Ni kwa sababu Mungu wa madhabahu hiyo ambayo Ibrahimu alikuwa anatumika nayo, alijua kwamba kwenye madhabahu yote lazima kuwepo na Mungu. Alimwamini kwa kiwango kikubwa sana. Maana anasema kwamba Abrahamu akamwamini Mungu naye akamhesabia haki. Kwa kumbe tunaona mafanikio ya Ibrahimu hayatokei tu hivi hivi, yanatokana na Mungu huyo wa hiyo madhabahu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lazima uelewe kile unapoenda kwenye madhabahu yote ile kuna Mungu wa hiyo madhabahu. Itategemea unaenda kwenye madhabahu, Mungu wa hapo ni Mungu wa aina gani? Je, Mungu wa hiyo madhabahu ana matokeo? Watu wengi wamejikuta wamepoteza muda wao bure kwa kwenda katika madhabahu ambazo hazina matokeo. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, angalia aina ya mtu anayekuhudumia pale. Je, ana nguvu? Ana Mungu? Na kama atakuwa na hana Mungu au uelewa wako utakuwa ni mdogo, maana yako utahangaika sana kuja kufanikiwa wewe au kufika kwenye hatima yako, kwa sababu madhabahu ile itakuwa haina matokeo kwa ajili ya maisha yako. So ni vizuri kujua ya kwamba tunapokuwa eza tunasali au tuko katika shughuli zetu za hapa na pale, tujue kwamba kuna Mungu wa hiyo madhabahu, na ujiulize huyo Mungu ana madhabahu kiasi gani? Ana nguvu kiasi gani? Sorry, ana nguvu kiasi gani? Je, hiyo nguvu ya Mungu huyo wa madhabahu ina matokeo kiasi gani kwenye maisha yako? Maana kama Mungu huyo unaenda kuabudu kwake hata kuwa na matokeo makubwa, hakika na wewe huwezi kuwa na matokeo makubwa. Abrahamu tunaona kwamba Mungu wake alikuwa na matokeo makubwa. Anajenga madhabahu, na Mungu alimwambia ile Mwanzo sura ya 15 mstari wa 8 na kuendelea, ukanitolee sadaka juu ya hizi madhabahu. Abrahamu akaenda akatoa sadaka, na alipotoa ile sadaka Abrahamu akafanikiwa kwa namna ambayo haikuwa ya kawaida. Paki inafika mahali wachungaji wa wanyama wa Ibrahimu na wa Lutu wanagombana kwa sababu mali ilikuwa ni nyingi mno, na Abrahamu alikuwa na mali nyingi zaidi, maana ndiye alikuwa mwenye agano, na huyu ndo aliyekuwa mtu anayejenga madhabahu sana kuliko Lutu. Ogopa sana mtu ambaye anajenga madhabahu kila wakati ya Mungu. Watu wengi leo wanajenga nyumba, lakini hata kwenye nyumba zao unakuta hana madhabahu ya Mungu. Nyumba amepiga tu sitting room, amejenga dining room, amejenga si nini makorido, amejenga kila kitu, lakini hana madhabahu mle ndani. Na ndio maana jamii ya Kikristo leo inakuwa ngumu kufanikiwa kwa sababu ya kukosa madhabahu. Unaishije bila madhabahu katika maisha yako? Madhabahu ndio hiyo inayokusaidia wewe. Na Mungu huwa anashuka kwenye madhabahu. Mungu anashuka kwenye madhabahu, anaposhuka kwenye madhabahu lazima atende kitu. Inategemea na wewe kiasi gani ambavyo umejiandaa kwa ajili ya namna ya hiyo madhabahu. Lakini pia tunaweza kumwangalia mtu mwingine hapa anaitwa Gideon. Gideon pia alimjengea Bwana madhabahu. Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 26. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 26. Biblia inasema hapa, Waamuzi 6:26, Biblia inasema hivi: ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii, kwa taratibu zake ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Tunamwona Gideon anatokewa na Mungu. Baba yake na Gideon alikuwa anaabudu miungu, anaitwa Yoashi. Lakini Mungu akataka amchukue kijana wake afanye utumishi, yani Gideon aanze kutumika kwa Mungu Jehova. Sasa Mungu ili atende kazi inabidi auwe madhabahu kwanza ya kwanza iliyokuwepo ya baba yake. Ndio maana anamwambia kwamba mstari wa 25, Akamwambia kwamba mstari wa 25 anasema kwamba ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Anamwambia vunja kwanza madhabahu ya baba yako. Kumbe baba yake na Gideon kule nyuma alikuwa anaabudu miungu na aliitumikia miaka mingi, hatujui ni miaka mingapi, lakini kumbe shasiri familia. Sasa pia hata Gideon mwenyewe alikuwa anatumia kwenye hiyo madhabahu. Anatoa makafala, anatoa matambiko, anatoa vitu mbalimbali kwenye madhabahu ya baba yake Yoashi. Lakini nafika sasa mahali Mungu anataka kumtumia kama chombo chake. Anamwambia ili ufanikiwe Gideon, lazima kwanza uvunje madhabahu ya baba yako. Kuna watu wengi leo wanataabika na madhabahu za wazazi wao. Wanahangaika kwa sababu ya madhabahu za wazazi wao. Ameokoka kweli, yuko kanisani kweli, lakini madhabahu bado ni changamoto kubwa. Zinasimama, zinaanza kupiga utumishi wake, zinaanza kupiga hatima ya maisha yake, zinapiga future yake, anabaki kuwa mtu wa kawaida. Kwa madhabahu ni kitu kibaya kama haikujengwa katika msingi wa kiungu. Lakini kama ilijengwa katika msingi wa kiungu, madhabahu hiyo itakusaidia, utaanza kutembea na utafanikiwa kwenye maisha yako. Sasa tuangalie leo, kuna watu, hata wewe hapo msikilizaji unaweza kuwa ukakubaliana na mimi, uko hapo leo, lakini unaona kuna madhabahu sasa za ukoo zinakutesa. Kwa mfano, watu waliooa, waliotokana na familia za watu waliooa mwanamke zaidi ya mmoja. Huyu mtu anaweza kaanza kusumbuliwa na madhabahu za kifamilia au za ukoo za kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Anaweza akaingia kanisani, akafunga ndoa kanisani, lakini kwa sababu kule nyuma kuna madhabahu zinazosimama za wazazi wake za kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, itaanza kumtesa huyu mtu. Anaweza tu kuanza kuwa mzinzi kwa sababu ya ile madhabahu ya wazazi wake ambayo yeye ameirithi. Ndio maana Mungu anamwambia Gideon, ivunje kwanza madhabahu ya baba yako alionayo, ndipo ujenge madhabahu ya Bwana. Watu wengi wanaotokana na familia za kutokusoma, mtu anajitahidi kwenda shule, lakini washangaa watoto wanabadilika, hawataki shule. Shida ni nini? Ni zile madhabahu zinawatesa. Wamekaa katika hali hiyo, hakuna kwenye ukoo, hamna mtu aliyesoma, msomi kabisa, labda alikomea darasa la 7. Sasa anajitahidi mtoto wake kwamba asome kwa bidii ili angalau afike mahali fulani, lakini kwa sababu ya zile madhabahu za ukoo zinamzuia. Kwa nini Mungu anamwambia Gideon avunje kwanza madhabahu ya baba yake? Kulikuwa na kitu ambacho Gideon kwake isingekuwa rahisi kupenya au kutoboa kwa sababu ya ile madhabahu ya ukoo aliyokuwa nayo baba yake mzee Yoashi. Kwa mpenzi msikilizaji, unaweza hata wewe uko hapo, kuna madhabahu zinakusumbua, zinakutesa. Yaani unaenda kanisani, mnanena kwa lugha, kunena kwa lugha haiwezi kuzuia madhabahu zikutese. Lakini bado yawezekana pia kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliyesoma zaidi. Kila mmoja alijitahidi kusoma kaisha tu njiani, kwa sababu zile madhabahu zikampiga, wengine walikuwa na akili, lakini kwa sababu madhabahu zikaanza kupambana naye, pasi zikamwangusha, akajikuta ameacha shule form 4 au akapigwa mimba shuleni. Haya, kuna madhabahu zingine za kutokuolewa. Yaani kwenye ukoo hakuna mtu anayefunga ndoa. Kuna madhabahu za ukoo zimesimama kwa ajili ya kukupiga. Kila anayeinuka anapigwa mimba, hakuna anayesimama kabisa na Mungu akafunga ndoa kanisani. Maana yake hazitaki zile madhabahu zije ufungie ndoa kanisani. Maana zinajua kwamba ukienda kanisani utakuwa umeshazikana na kuzikataa. Na kuombea leo, kama kuna madhabahu ya aina yoyote ile inayokutesa katika maisha yako, Bwana akaiharibu, akaivunje vunje na kuiharibu kabisa, ili uanze maisha mapya ya Kristo kama Gideon alivyoanza maisha mapya ya utumishi baada ya kuvunja madhabahu ya baba yake. Lakini pia ziko madhabahu zingine. Hizi ni madhabahu za umaskini. Mtu aliyetokana na madhabahu za kimaskini, kufanikiwa kwake ni ngumu. Anajitahidi kufanya biashara, anajitahidi kufanya kazi, anajitahidi kufanya mambo mbalimbali ili afanikiwe, lakini kufanikiwa kwake kunakuwa ni kugumu sana kwa sababu ya zile madhabahu zinapiga ile biashara yake, zinapiga ile kazi yake, anajikuta anabaki pale pale tu. Kila ukikaribia kupiga maendeleo, kufanya maendeleo, ile madhabahu inasimama inasema kwamba kwetu hakuna mtu aliyewahi kujenga nyumba ya maana, kwetu hakuna mtu aliyewahi kununua gari, kwetu hakuna mtu aliyewahi kuwa mtumishi, kwetu hakuna mtu aliyewahi kutoka nchi kwenda nchi za nje. Na hata kutoka kwenda nchi za nje nao ni madhabahu. Babu amezaliwa eneo lile lile, akaoa hapo hapo, akazaa watoto wake na wenyewe akaoa hapo hapo, wakasoma shule ile ile, wajukuu nao wakasoma hapo hapo, wakafia hapo hapo hapo.
Yaani babu, baba, mjukuu wote wamefia kwenye eneo moja lile lile. Maana yake ni madhabahu inakataa kwamba hawa ni wa hapa, hawezi kuondoka. Na nakumbuka, nafikiri msikilizaji ukikumbuka kisa cha ile kitabu cha Marko sura ya 5 inazungumzia habari za Wagerasi, mapepo. Yesu siku moja alivuka nchi moja ya Wagerasi. Biblia inasema kwamba alipovuka akutana mtu aliyekuwa na makaburini. Na yule mtu alipomwona Yesu alitaka kufanya kitu fulani, lakini Yesu alipita hiyo njia. Biblia inasema kwamba ile njia ilikuwa imeshindikana kupitika kwa sababu kulikuwa na mapepo yamefunga lile eneo. Na hata walipomwona Yesu alishangaa, huyu ni mtu namna gani ambaye anapita hapa? Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, popote waliposhindikana Yesu anapita. Mahali ambapo anasema hapawezekani, Yesu anapita hapo hapo. Anaposema hamna njia, Yesu anafanya njia. Nami nakuombea Yesu akufanyie njia katika mchana wa leo na siku ya leo, afanye njia kwenye maisha yako, atende jambo, tena jambo lisiwe dogo, akufanyie wepesi kwenye maisha yako na akuinue tena. Biblia inasema wale mapepo Yesu alipowakemea walimsihi wakamwambia, tunakusihi usitoe katika mipaka hii. Maana yake ni eneo ambalo kwa alitengeneza kwa ajili ya utawala wao, kama mapepo wanamiliki hapo, wamefunga njia hapo, wanatesa watu hapo. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na Yesu hakukataa kubishana nao. Aliwaambia tokeni, lakini mtoke mtu awe huru. Wakamwambia tusituwaingie wale nguruwe. Wakaenda wakawaingia wale nguruwe kweli. Kwa nini unafikiri wale mapepo walisema kwamba usitoke katika mipaka hii? Maana wakati wetu bado. Kumbe kuna roho inaweza kukushika ya kifamilia ambayo haitaki uvuke mipaka hiyo. Inataka uendelee kuwa pale pale miaka nenda rudi. Haitaki uvuke kiwango cha elimu fulani. Kila mtu anayesoma mwisho ni form 4. Hakuna mtu anayeenda mpaka chuo kikuu. Hakuna mtu anayepata degree, hakuna mtu anayepata hata PhD au masters, hakuna. Kuna mipaka imewekwa. Na hili swala la mipaka watu wengi hawalielewi, lakini hili ni swala kubwa sana. Unaweza ukachora mipaka. Ukisoma sura Matendo ya Mitume sura 12 inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Nazo hizo siku zilikuwa ni siku za michache isiyotiwa chachu. Kwa kulikuwa na majira ambayo Herode alikuwa ameshachora. Ni majira yale yale ambayo Yesu aliteswa. Ni majira yale wakakuuawa kina Yakobo, na ni majira yale ambayo Petro mtume naye pia alikuwa kuuawa. Kwa shetani kumbe unaweza ukashangaa akayachora majira kwenye maisha yako. Kuna magonjwa mengine watu wengine wanapata changamoto kwenye maisha yao kwa sababu ya majira. Ikifika saa za usiku mwili unaanza kuwasha, hana cha kufanya, amechorewa majira. Ukifika mwisho kupata ni 300,000 au 200,000, huwezi kwenda zaidi ya hapo. Ni majira umecholewa. Wewe kutembea mwisho kwako ni nchi yako tu, hakuna kwenda nchi nyingine. Ni majira. Leo Bwana akufungue ufahamu wako, ujue kama kuna madhabahu zilijengwa kwenye familia yenu na zinazuia wewe usitoke kwenda nchi za nje, ukatoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akupe neema ukaanze kutoka tena na ukafike mahali ambapo Mungu amekusudia. Wewe umezaliwa sio hapo hapo, wewe umezaliwa kufanya mambo makubwa. Na kwa ninasema wamjuao Mungu watatenda mambo makuu. Nami nakuombea kwa Mungu ukatende mambo makubwa kwenye maisha yako. Tenda mambo makubwa. Unapoondoka duniani hapa unaacha historia gani? Watu watakusema nini? Watu watasema ni habari gani juu yako? Habari mbaya au habari njema? Lakini naomba mimi Mungu akupe neema unapoondoka duniani hapa ufanye habari njema, uache matendo mema, watu yasimulie kwamba kulikuwa na mtu aliwahi kufanya ABCD. Majira aliyochorwa kwenye maisha yako yakapate kuondolewa. Umechorwa magonjwa ya aina fulani, angalia shetani alivyo ajabu, hata anaweza kuchora majira kwenye familia yenu. Ugonjwa uliomuua babu yako mwaka 1947 ndio ugonjwa ule uliomuua baba yako pia, na ndio ugonjwa ambao tayari wewe umeshaanza kunyemelea. Usipokuwa makini, ni madhabahu ya kifamilia imejengwa hiyo kwa ajili ya kutesa maisha yako, kwa ajili ya kuharibu maisha yako, kwa ajili ya kuleta madhara. Hivyo hivyo inaenda mambo mengi yanasababishwa na madhabahu za kifamilia na kuharibu kabisa mfumo wako wa maisha. Gideon alipovunja ile madhabahu ya baba yake, tola tayari Gideon alipoenda kupiga tarumbeta katika Manase, katika Benjamini, watu wakamkubali. Sasa una watu ambao hawakukubali leo kwa sababu tu ya madhabahu.
Iliyo ya ukoo wako, madhabahu ya kutokukubalika, madhabahu ya kukataliwa. Wengine roho za kukataliwa. Unajitahidi kufanya mambo lakini unashangaa roho ya kukataliwa inakuwa juu yako. Watu wanashangaa nini? Mbona personality yako ni nzuri? Mbona muonekano wako ni mzuri? Lakini shida ni nini? Watu hakukubali. Ni kwa sababu ya vitu majira alichora kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana akupe neema ukavunja madhabahu zako zote ambazo unaona kwamba zinakutesa kwenye maisha yako. Wengine akilala usiku anajikuta anaota vitu mbalimbali ambavyo havina matokeo mazuri. Anaota na kula vyakula, maana mapepo mashetani hupenda kutumia vyakula hasa nyama kama kielezo. Maana mtu akienda kwa mganga wa kienyeji hawezi kuomba samaki, hawezi kuomba leta mboga za majani, ataambiwa leta mnyama, eza ng'ombe au mbuzi au kondoo au kuku au vinginevyo. Lakini katika ulimwengu wa roho wanyama hawa wana nguvu. Ndio maana mganga unapoenda kwa mganga akwambia leta damu ya mnyama ili aitoe kafara hiyo damu. Akishaitoa kafara ile damu, maana anakuunganisha na ulimwengu wa roho. Madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa sana kwenye maisha yako. Sasa unapoota yako maagano ya aina mbili. Agano la kwanza linaanzia rohoni kuja mwilini. Agano la pili linaanzia mwilini kwenda rohoni. Acha nifafanue kidogo hapa. Linaanziaje rohoni kwenda mwilini? Kwa mfano, mtu unaota unakula vyakula, mfano nyama, kwa kwenye sherehe za kiukoo. Unapoamka unajisikia mwili umechoka, unajisikia wakati mwingine kama vile umekula vitu fulani, tumbo limejaa. Maana yake kumbe ulikuwa unaingizwa kwenye maagano. Na hayo maagano hayakomei tu kwenye ulimwengu wa roho ulipoota, yanahama kutoka kwenye ulimwengu wa roho yanakuja kwenye ulimwengu wa mwili, yanaleta madhara kwako. Kama uliota unakula chakula, ndipo unaanza kuona sasa hauoni kitu kinachofanikiwa kwenye mwili, kwa sababu kuna agano ambalo ulifanya kwenye ulimwengu wa roho. Cha pili, agano la pili linaanzia kwenye mwili linaenda kwenye roho. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaombwa atoe sadaka za wanyama. Unaambiwa leta ng'ombe, leta kuku mweupe, leta mbuzi mweusi, leta kondoo wa namna gani, wa namna fulani hivi. Unapeleka yule kondoo wa namna hiyo. Unapompeleka yule kondoo, moja kwa moja ile damu inapochuruzika, unachanjiwa wewe, unatamkiwa maneno, unaingizwa kwenye maagano. Tayari ile agano lilianza kwenye mwili, ulienda kwa mwili wako, lakini limehama limekuja kwenye roho. Linaanza kuchukua vizazi vyako, linaanza kuwatesa watoto wako. Ulienda wewe mwenyewe, lakini nashangaa lile agano linaanza kutesa familia yako, na linaenda kwenye vizazi na vizazi. Kuna maagano wengine watu wameingia, yanaanza kusumbua vizazi na vizazi. Kitabu cha Ezekiel sura ya 18 ukisoma inaeleza mstari wa kwanza, baba zenu walikula zabibu mbichi, watoto wakatiwa ganzi la meno. Maana kuna vitu ambavyo wazazi wetu walivifanya na baada ya kuvifanya hatukuwepo. Matokeo yake, madhara yake yameenda mpaka kwenye kizazi chetu cha tatu na cha nne. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 25b. Mungu ni Mungu mwenye wivu, huwapatiza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu, cha kwanza hadi cha tatu na cha nne cha mchukiao. Kwa kuna uwezekano mtu akatumikia maagano au uharibifu wa vizazi vilivyopita. Babu alienda kwa waganga, akaingia kwenye maagano, akaingiza familia yake yote kwenye maagano katika vizazi vyake vyote. Na hakuna namna ya kutoka tofauti na kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi maisha yako na kufata maombi. Haleluya. Yesu ana uwezo huo wa kumtoa mtu kwenye maagano hayo. Unapoamini, yale maagano ya nyuma yote yanafutwa. Unapoamini, unaanza kuwa kiumbe kipya. Unapoamini, sasa maagano na zile mazao za kule zinaanza kufwa. Hasa ukipata mchungaji na mtumishi wa Mungu anayeelewa kukufundisha, akakutoa, akakukilisha maombi na ukatoka kwenye hizo maagano ulizoingizwa. Kwani anasema kwamba baba zetu walikula zabibu mbichi? Maana yake babu zetu walitenda maovu, baba zetu walitenda maovu. Wazazi, watoto wakatiwa ganzi la meno. Maana yake wanatumikia wasioyafanya. Unatumikia usichokifanya. Unavuna usichokipanda. Unaishi maisha fulani ambayo hayana mwelekeo, hayana kitu, kwa sababu uliingizwa kwenye maagano kupitia wazazi wako na wewe hukujua. Unashangaa familia yenu kwa nini hawaolewi? Unagundua kabisa kwamba kumbe hata mama yako pia naye hakuolewa kwa usahihi, labda alipigwa tu mimba ukazaliwa wewe.
Linakuwa ni agano. Wewe hapo ulipo umeshaanza kutamani kupigwa mimba kama ni binti, au kama ni mama kwenye ndoa unashatamani kuachika. Ziko madhabahu pia za kuachika. Mtu akai na mume wake, yaani yeye anakaa kidogo tu, kwa sababu hiyo familia hainaga taratibu za kukaa na wanaume. Unataka kuachika, hiyo ni hatari sana. Vunja madhabahu hizo. Gideon akaambia vunja madhabahu hizo alizonao baba yako. Alipozivunja Gideon akawa sawa sawa kama mtumishi wa Mungu aliye mzuri. Anaweza kuwa ni baba yako alizo ana madhabahu au mama yako. Nani wakusaidia? Ni wewe mwenyewe kuamua kutoka kwenye maagano hayo yaliyoingiwa na wazazi wako. Na Mungu akisema amekupatiliza ukaanza kuishi maisha fulani hivi. Tafakari tu wewe mwenyewe mpenzi msikilizaji, ni nini ambacho kinakutesa kwenye maisha yako? Tafakari, ujiulize, ni jambo gani ambalo kwenye familia limekuwa na mateso makubwa? Ni jambo gani kwenye familia limeleta shida? Hiyo shida ndio chanzo cha matatizo yako. Wakati mwingine watoto kunang'ana nao, namna ya kuwatoa kwenye maagano inakuwa ni ngumu. Nini kimetokea? Kuna madhabahu zinasimama kwa ajili ya kupambana na maisha yako. Sasa leo chukua hatua. Utaomba, tutaomba hapo mwishoni, tutaomba na wewe. Chukua hatua uvunje madhabahu hizo za ukoo. Kumbuka nimesema Mungu wa madhabahu ni Mungu aina gani ambaye kufanikisha. Usipokuwa na Mungu wa kweli, maana yake utaishi katika maisha magumu yasiyokuwa na mafanikio wala matokeo makubwa. Lakini Mungu anakutaka wewe ni mtu mwenye matokeo. Anataka wewe ni mtu mwenye matokeo makubwa. Anataka wewe ni mtu ambaye utafanya vitu vikubwa mpaka dunia itashangaa. Nami nakuombea leo Bwana akakupe neema ukafanya vitu vikubwa mpaka dunia ikashangae. Na kuombea leo Bwana akupe nguvu mpya, uanze upya, uiangalie kwa nini familia yetu imekuwa na hizi changamoto. Na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Mungu ni mwema, atakusaidia. Mungu ni mwema, atafanya vitu vya tofauti kwenye maisha yako na utashangaa. Ziko madhabahu pia zingine ambazo zenyewe ni za kutokufanikiwa tu. Yaani wewe ni mtu wa kutokufanikiwa tu. Kile unachokifanya hakiendi. Kile unachokifanya hakiendi. Unajiuliza nini kimetokea? Kumbe shida ni madhabahu zimesimama kwenye ukoo au familia yenu. Hataki mafanikio. Angalia hata nyuma background yako, utagundua kule nyuma kuna wazazi wako ambao hawakufanikiwa kirahisi. Mpaka unazaliwa hakuna mafanikio. Na wewe tayari zimeshakamata zile madhabahu zinakufuatilia. Chukua hatua leo, kataa leo na uvunje leo, na Mungu atakusaidia. Hizo madhabahu zitaanguka na utakuwa sawa sawa. Kwa tunaangalia Mungu wa madhabahu. Kitu cha pili ambacho tutazungumzia leo kwa ufupi ni kuhani wa madhabahu. Hakuna madhabahu yoyote ambayo haina kuhani. Kuhani maana yake nini? Kuhani ni mwakilishi. Kuhani ni mtu anayesimama katikati ya, au leo tunaweza kusema kwa lugha nyepesi, wakala. Kwa mfano tunaona kuna mitandao ya simu, Vodacom, kuna Airtel, kuna Tigo, zote hizo zina mawakala wao. Unapotaka kusajiliwa hauhitaji kwenda makao makuu ya nchi ili uweze kusajiliwa. Hapo hapo ulipo kuna wakala ambaye anaweza kufanya shughuli zote za kusajili wewe na kufanya kuwa mteja wa Tigo, Vodacom au Airtel. Kwa hiyo kuhani ni mtu anayesimama kwa niaba, na huyu mtu alichaguliwa na Mungu. Ukuhani hatuoni sasa hivi sana baada ya Agano Jipya kuingia, lakini leo tuna wachungaji wanaosimama kwa niaba ya yetu, wanatuombea. Biblia inasema kwamba waheshimuni wanaoongoza, maana wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Kwa kumbe makuhani bado Biblia inatambua kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao watu waite makuhani, lakini anaweza kuitwa ni wachungaji. Hawa ni watu ambao wanasema na sisi. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20. Tusome msikilizaji, kwa Nyakati wa Pili sura ya 20 na ule mstari wa 20. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 nasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika, Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa tunaona hapa kwamba Yehoshafati alikuwa mfalme, lakini ili aweze kupigana vile vita na kuvishinda, aliwaambia wale watu kwamba wamwamini Mungu watathibitika. Unapomwamini Mungu unathibitika. Unapoamini nabii au kuhani au mtu anayesimama kwa niaba yako, mchungaji wako, ndipo hapo unapofanikiwa. Mafanikio ya mtu, huwezi kufanikiwa pasipokuwa na mtu anayekuelekeza kwa mafanikio. Lazima akufundishe. Ndio maana tumeona tangu mwanzo Mungu anamuita Musa, anatembea na wana wa Israeli, anaondoka Musa, anakuja Joshua, anatoka Joshua, wana wa Israeli wanaachwa hawana kiongozi. Kitabu cha Waamuzi, wanaanza kuingia kwenye matatizo makubwa. Lakini pamoja kuingia kwenye matatizo makubwa, Bwana alianza kuwa anainulia waamuzi. Akina Othnieli, akina Shamgar, akina Debora, akina Ehudi, akina Baraka, akina Samueli, akina Samsoni, wote waliinuliwa kwa sababu Mungu hawezi kufanya kazi bila mtu. Maana Biblia inasema kwamba Mungu anatafuta mtu amweke mahali palipo bomoka. Anatafuta mtu. Lazima uwe na mtu ambaye atakuelekeza, atakufundisha. Hawa wote waliowataja hao kwenye kitabu cha Waamuzi walikuwa ni watu wanaokuja, Mungu anawainua ili kusaidia taifa lake. Na mwisho wa siku tunaona kuna makuhani akina Eli waliotumika na Mungu kuonyesha kwamba Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni akafanya kazi. Ametuweka sisi kama watumishi wa Mungu ili kuweza kuwasaidia watu. Usipomwelewa mchungaji wako, hata kama unaenda kanisani, unapoteza muda. Kuna watu wanaosema kwamba mimi siwezi kumwamini mchungaji wangu, mimi namwamini Mungu. Kwa nini unaenda kanisani? Maana Biblia inatuambia tukusanyike kama desturi. Kwamba kusanyika, tunaenda kukusanyika kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye Mungu amemchagua maalum, anasema naye na anatuletea maneno ya Mungu, anatufundisha. Kama leo hivi ninavyokufundisha wewe, maana yake kuna vitu ambavyo ulikuwa huvijui leo umeanza kuvijua. Kwamba kumbe lazima uwe na kuhani, lazima uwe na mtu anayesimama kukuelekeza. Wewe mwenyewe peke yako huwezi kufanya mambo. Mungu hajawahi kufanya kazi peke yake. Hata leo Agano Jipya tunalo, Mungu anafanya kazi na watu. Maana leo kuna kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 sasa kwamba alipopaa akateka mateka, akatoa wengine wachungaji, wengine manabii, wengine walimu, wengine mitume pamoja na wainjilisti, ili kuwakamilisha watakatifu na kazi ya huduma ikapate kutendeka. Hii inamaanisha kwamba kumbe hata watakatifu hawezi kukamilika pasipokuwa na hizi huduma tano hizi. Huwezi kukamilika bila mchungaji wako, huwezi kukamilika bila mwinjilisti, bila mtume, bila nabii, bila mwalimu. Hawa ni watu waliowekwa na Mungu. Kwa kuhani ni mtu ambaye anasimama kwa ajili ya kukusaidia wewe, kukuelekeza. Kwa mfano mambo ya madhabahu hayo ulikuwa huyajui. Leo nimekufundisha namna gani asili ya inavyoweza kutesa kwenye maisha yako. Leo Mungu amenitumia mimi kama kiongozi, kama kuhani wa Bwana ili kukuletea neno la Mungu hili ili iweze kukusaidia kwenye maisha yako na uanze kupiga hatua. Haleluya. Ninaamini kabisa kwamba ukisikiza maneno haya kwa umakini utaanza kutoka. Na mwisho napoenda kumalizia, tutaomba na Mungu ataenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Tuangalie upande wa pili. Mfano unaona kwamba kwa waganga, kwa mganga wa kienyeji. Ukienda kwa mganga wa kienyeji hautamkuta shetani. Utamkuta mganga amekaa pale. Lakini mganga ana taratibu zote za kumuingiza mtu kwenye maagano. Ana taratibu za kuingiza mtu kwenye mapatano. Maana kuna watu wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanaambiwa ili ufanikiwe lazima umtoe mama yako. Anapomtoa mama yake kweli anafanikiwa. Ya mali ya dunia hii, anapata magari, anapata vitu, pata majumba, anapata chochote anachokitaka, lakini alienda kwa mganga wa kienyeji. Huyo ni kuhani wa madhabahu. Kwa sababu shetani huwezi kumuona wewe. Huyu mganga anaweza kuwasiliana ulimwengu wa roho akakwambia ulimwengu wa roho unataka nini. Na hata watumishi wa Mungu wanaweza kujua Mungu anataka nini juu yako, na ukikifanya kile kitu ambacho unakitaka, ambacho Mungu anakitaka, unafanikiwa. Maana tumekuwa na makuhani, watumishi wa Mungu ambao wanasema kwa niaba yetu, wanatutetea, wanaomba, wanatuombea, wanakesha kwa ajili yetu ili tu mambo yetu yaweze kufanikiwa. Hii kuna watu wengine ambao wanapofanikiwa wanaona kwamba ni akili zao, hawaoni tena kama ni Mungu kupitia watumishi wake. Anaanza kusema mimi tu hata wasingeniombea mimi ningefanikiwa peke yangu. Hapana, hapana, hiyo. Lazima ujue kwamba hakuna madhabahu inayojengwa pasipo kuwa na kuhani.
Kuhani anasimama anatusaidia. Sasa kuna watu wengine walienda sasa kwa watu, kwa makuhani hao wa kishetani, wakafanya maagano, wakaingizwa kwenye shida, kwenye matatizo, kwenye mateso. Leo yale mateso yanawatesa kwenye maisha yao. Wengine wameshindwa kuzaa kwa sababu ya mateso walioingia. Wengine wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya mateso walioingia. Wengine wameshindwa kufanikiwa kwa chochote kile kwa sababu ya mateso walioingia. Hii ni hatari sana. Kwa kuhani wa muhimu sana. Ndio maana Mungu anapotaka kufanya kazi, anafanya kazi pamoja na kuhani. Haleluya. Haleluya. Mpenzi msikilizaji, naomba uniendelee kunisikiliza kwamba kuhani wa muhimu sana. Bila kuhani hakuna kitu ambacho kitafanikiwa kwenye maisha yako. Kuhani anatupeleka mahali ambapo Mungu anataka tufike. Kuhani ni mtu wa muhimu kwetu. Tunaposikiliza maneno hayo, Mungu anatusaidia na anatupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha tatu kwenye madhabahu inaitwa nguvu ya madhabahu. Hakuna madhabahu isiyokuwa na nguvu. Ndio maana tumeona kwamba baba zetu wametenda dhambi, wamekula mazabibu mbichi, watoto watoa ganzi la meno. Hiyo ni nguvu ya uovu. Linapotendeka jambo kwenye kizazi hiki, kumbuka kuna nguvu ambayo itafanya transmission, itafanya uhamishaji wa taarifa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kama kilikuwa ni chema, jambo jema, kizazi kile kitahamishiwa mambo yaliyo mema. Kama kilikuwa ni jambo baya, kizazi kitahamishiwa mambo yaliyo mabaya. Hiyo transmission inaitwa nguvu. Nguvu, lazima kusikia na nguvu. Unapoenda kwenye madhabahu yoyote ya Mungu, ya shetani, kuna nguvu inayofuata nyuma yako. Usio kasema kama nimeenda tu kwa mganga wa kienyeji, nimempa tu sadaka au nimetoa tu mbuzi, kwa hata nifanyeje? Nyuma ya hiyo kuna nguvu. Ndio maana kuna watu wengine ambao anafika kwenye njia panda, anakuta nazi imevunjwa. Na baada ya ile nazi kuvunjwa, sasa mimi naichukua tu. Kama hujaomba, ile nguvu ya ile agano lililowekwa pale kwenye njia panda itakufuatilia. Labda unless uwe na nguvu ya isiyokuwa ya kiungu, unaweza ukachukua na ukawa salama. Lakini usijiaminishe kwamba nataka kuchukua tu hiyo kitu bila kuwepo na nguvu au kuwepo na uhakika wa wokovu wako. Nguvu ya madhabahu ni ya muhimu sana. Hii nguvu ndio inawezesha kutembea, inatembea kizazi kwenda kizazi kingine. Ile Ezekiel 18 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema baba zetu walikula zabibu mbichi, watoto tukachukua ganzi la meno. Maana tukachukua maovu yao. Kuna nguvu iliyosafirisha. Unapofanya agano kwenye madhabahu, kuna nguvu inayosafirisha ile agano kutoka hapo uliposema kwenye madhabahu, linaanza kuambatana na wewe. Haliishi tu kuambatana na wewe, linaanza kuingia kwenye nini? Kwenye vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Linaingia kwenye kizazi, linaingia kwenye uzao wako, linaanza kutafuna uzao, linaanza kuleta uharibifu kwenye uzao, linaanza kuleta shida kwenye uzao. Limehamishwa, limesafiri na wewe, linaanza kutesa kwenye maisha yako. Nguvu hiyo. Maana ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 7 inazungumza kwa habari ya Ibrahimu alitoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka, binasema kwamba hata Lawi aliyekuwa kwenye viuno vyake lile agano lilimfuatilia. Hata Lawi aliyekuwa hajazaliwa bado alifuatiliwa na lile agano, kwamba alihesabiwa haki na kupokea nguvu na yeye pia. Hiyo ni nguvu ya madhabahu. Haleluya. Haleluya. Naamini mpenzi msikilizaji wangu unanielewa vizuri kabisa nguvu ya madhabahu. Hebu imagine Ibrahimu ametoa fungu la 10, ile Mwanzo sura ya 14. Alafu ni cha kushangaza Lawi alikuwa hajazaliwa. Lakini cha kushangaza kwamba ile fungu la 10 lilipotolewa, ile nguvu ikasafirisha pa kwenye viuno vya Lawi na likaanza kumtesa tayari. Lawi tayari akaanza kuhesabiwa alitoa fungu la 10 na yeye hata kama kuwepo. Uone namna gani nguvu ya madhabahu inavyofanya kazi. Nguvu ya agano inavyofanya kazi. Unafanya kitendo leo, unaamini kwamba imeishia hapo. Kumbe haijaishia hapo. Unaingia kwa ile nguvu inasafirisha taarifa. Kwa lugha nyingine ni taarifa, information. Zina shetani, kama unaona leo kuna kucopy and paste. Yaani shetani ndio mtaalamu wa kucopy and paste.
Anaweza kuhamisha mambo ya kizazi hiki cha kwanza akayahamisha kizazi cha nne au cha tatu. Sasa mimi ni Mungu mwenye wivu na yapatiliza maovu ya wana, maovu ya wana na yapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha tatu au cha nne cha wanichukiao. Kwa unapotenda jambo lolote lile leo, lazima leo kuna nguvu inayofuata nyuma yake ambayo inaweza kuleta madhara kwa vizazi vinavyokuja. Usifanye jambo leo ukadhani uko sawa sawa. Usifanye jambo leo ukajua kwamba basi nimemalizia hapa. Simemaliza tu hapo, nipeleka tu kwa kuku au nipeleka tu kwa bata au nipeleka tu kwa mbuzi. Hiyo mbuzi hakuishia kwa mganga yule pale, kuna nguvu iliyohama kwenda kwenye kizazi vyako. Unaweza ukawa umeshakufa lakini ukashangaa yale madhara yakaenda kwenye vizazi vyako, kwa sababu ni nguvu ilisafiri kutoka pale ulipofanya lile agano na yule mganga wa kienyeji, au ulipofanya lile agano na mtumishi wa Mungu. Na pia mema hivyo hivyo, unaenda kwa mtumishi wa Mungu leo unafanya jambo la kiungu, unatoa sadaka, unatoa sadaka kubwa, unajenga kwa mfano kanisa, unanunua gari kwa ajili ya watumishi wa Mungu, au unafanya kitu kikubwa. Hiyo ni sadaka yako inaanza kusafiri kwenye vizazi vyako. The moment utakapokuwa haupo duniani, ile sadaka yako itanena. Kumbuka, sadaka hiyo ina tabia moja ya kupiga kelele. Tunamwona Kaini alipoitoa sadaka ilipiga kelele, anasema kwamba Kaini japokuwa amekufa lakini bado ananena. Unapotoa sadaka leo inaanza kunena kwenye vizazi vyako. Haupo wewe, vizazi vyako vitaanza kunenewa habari hiyo kwamba mama yenu aliwahi kutoa sadaka kanisani, mama yenu aliwahi kujenga kanisa. Kwa Biblia kwenye Matendo, kitabu cha Matendo, kuna mtu mmoja tunafikia anaitwa Yasoni. Anataka kuua watu wa Mungu, walikuja kinyume na yeye, wanataka kumuua. Lakini watu wakasema hapana, wewe huwezi kuuawa huyu, atujengee hekalu. Kumbe hekalu lilinena. Sadaka ina nguvu ya kunena. Hebu piga mahesabu wewe, kuna mambo leo, mfano hata wana wa Israeli leo tunaona Mungu alimwambia Ibrahimu atoe sadaka ile Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa 8. Maana Ibrahimu aliuliza kwamba je, nipateje kujua kwamba hii nchi nitairithi? Bwana akamwambia akanitolee ndama wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, kondoo wa miaka 3. Akatoa hao wote na ndege akawapasua pasua vipande. Bila shaka Bwana akafanya agano akasema hii nchi nimekupa wewe na uzao wako kuanzia hapa mpaka mto Frati. Maana yake Mungu alifanya agano. Maana leo unaona Umoja wa Mataifa unakaa kujadiliana labda kwa habari ya Israeli kuitoa pale, haiwezekani. Maana walishatoa sadaka. Sadaka ina nguvu ya kupiga kelele kwenye ulimwengu wa roho. Kwa unaweza kufanya agano kanisani. Ukaenda kwa mtoto naomba nifanye agano na uzao wangu. Ukatoa sadaka. Unapotoa ile sadaka inaanza kupiga kelele. Itanena habari zako. Kwa mfano kuna watu walienda kuweka maagano kwenye miungu, kwa miungu, kwa waganga wa kienyeji. Leo mbona wanataabika watoto wao, vizazi vyao. Maagano yamesimama kwenye familia. Unakuta mtu aliweka agano la utajiri. Hizi ng'ombe zilizoongezeka au mbuzi zilizoongezeke lazima nitoe kitu fulani. Akaambia toa mtu labda au toa mnyama, akatoa. Mpaka leo unashangaa vile vitu vinaendelea tu. Kama ni uharibifu, uharibifu. Nini kinatokea? Nguvu. Nguvu ndio inayokamata, inakamata vizazi. Yaani maagano yanakuwa transmitted from one generation to another generation. Ukilifanya leo agano halikomei kwako. Kuna kuhani huyo utafanya naye na Mungu hayo mazao atakuwa ameshasikia kama ni ya Mungu au ni ya shetani. Linakuwa transmitted sasa. Linaanza kusafiri kwenye vizazi. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Tena linaweza likaendelea mpaka vizazi vinane. Mpaka apatikane mtu katikati hapa abreak, avunje zile laana, akatae hiyo nguvu kwamba isiendelee kutesa familia au kutesa ukoo. Ana break, anapo break kwa damu ya Yesu, anasema katikati pale, anakataa, anavunja, lile agano linavunjika. Likishavunjika lile agano haliendelei tena. Haleluya. Mpenzi msikilizaji, naamini unanielewa vizuri na utafanya hivyo na Mungu atakubariki kabisa. Utaanza kuona maisha mengine mapya kwenye maisha yako. Utaanza kuona matokeo ambayo yalikuwa yameshindikana yanaanza kutokea. Utaanza kuona vitu ambavyo vilikuwa vimekwama vinaanza kukwamka. Utaanza kuona vitu ambavyo vimesimama vinaanza kutembea. Utaanza kuona vitu ambavyo vilikuwa vigumu vinaanza kuwa vyepesi. Nini kimetokea? Kumbe umegundua siri ya kuvunja madhabahu, asili ya madhabahu za asili, na umezishughulikia vizuri kwa damu ya Yesu na unapata ushindi. Ndio unaona sasa, unaona leo mambo mbalimbali yanatokea. Kwa mfano, Unaweza kukuta kwamba nguvu ya umaskini. Umaskini ni nguvu. Ni ngumu sana mtu ambaye amezaliwa kwenye familia za kimaskini kuja kufanikiwa asipojua haya mambo anayofundisha hapa. Atajitahidi kwenda pale na hapa na pale, lakini hawezi kwenda. Maana kuna nguvu nyuma ya umaskini amfuatilia. Unatoboaje? Kuna madhabahu iliwekwa, kuna nguvu ya umaskini. Lala mzari hapa viapa akasema mimi na uzao wangu wote hakuna mtu kununua gari, hamna kujenga nyumba, hakuna kuolewa, hakuna chochote kile, utaendaje? Vinasema vile vitu vinaanza kupiga. Kila unapojaribu kupata mafanikio unashangaa na kupiga, umaskini unakuinukia. Hakuna kujenga nyumba. Ni hatari sana kwa ajili ya maisha yako. Vunja leo, na Mungu yuko hapa atakusaidia. Au nguvu ya kutokusoma, nimekwisha kusema kule nyuma. Familia hakuna mtu anayesoma akaendelea. Kuna nguvu nyuma ya kutokusoma. Unakuta uko una akili, unaofahamu, lakini hakuna mtu anaenda zaidi ya darasa la 7 au la pili. Nini kinasema? Ile miungu inakataa. Wanakumbuka unapofanya agano na nguvu za Mungu, kama unafanya agano na madhabahu ya Mungu, maana yake wale malaika wanasimamia lile agano ulilolifanya vizazi na vizazi. Unapofanya na nguvu za kuzimu, maana yake yale mapepo yanasimamia na yenyewe vizazi na vizazi. Kama mtu alisema hakuna kusoma kwenye familia yangu, maana yake kila kizazi kinachokuja yale mapepo yanasema kama hawa walishawahi kusema hamna kusoma, yanapiga ile elimu. Au mtu anamuuguza tu. Wengine akienda shuleni anachanganyikiwa, anaanza kukimbia ovyo ovyo. Nini kimempata? Kuna nguvu nyuma ya kutokusoma. Nani aliyeifanya? Sababu alienda kwa mazoezi ya kishetani, makwano ya nguvu za giza akamsimamia, akaingia kwenye maagano haya. Agano jingine, nguvu ya kutokuolewa. Yaani mtu amefika umri wa kuolewa lakini haolewi, fika umri wa kuoa lakini haowi. Maana kuna nguvu ya kutokuolewa inasimama kukupinga. Ukiangalia haianzii tu kwako, ilianzia kule nyuma kwa wazazi wako, mashangazi au wajomba, mpaka ikafika mahali imekukamata na wewe inaanza kusumbua. Wakikwambia watu kama labda oa au olewa, unaona kawaida, hujali, unaona kawaida, kumbe kuna nguvu nyuma ya kutokuolewa. Leo nataka tuvunje hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akupe mme, Mungu akupe mke, Mungu akupe hatima ya maisha yako, Mungu akupe destiny yako, Mungu akufikishe kwenye hatima yako, Mungu akuweke mahali ambapo Mungu anataka, akuweke mahali ambapo Mungu anataka, akuweke mahali ambapo Mungu anataka. Nini kimezuia kwenye familia yenu? Hizo madhabahu hazitakuwa na uwezo tena kukuzuia wala kukutesa tena, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu ya nyingine ni nguvu ya kutoenda nchi za nje. Nimekwisha kusema kule nyuma. Ifika mahali uanze kuwaza, hivi hapa napoishi mimi, mbona wazazi wangu wameishi hapa hapa? Hakuna mtu aliyepiga hatua. Wamebaki wako hapa hapa tu. Nawe chukua hatua. Anza kumwamini Mungu. Anza kutafuta pasipoti. Unajua pia mambo ya Mungu ni ya imani. Tafuta pasipoti, anza kutafuta visa. Nenda nchi nyingine. Mungu akuachilie uende katika nchi zingine. Usiwe sio kuzaliwa tu hapa hapa na kufia hapo hapo ulipo. Mungu ana hatima kubwa juu ya maisha yako. Yesu alitufanya kwa kimataifa, akasema enendeni ulimwenguni mote. Yesu alishatangaza kwa international. Alafu wewe unabaki sema mimi ni hapa hapa tu, takaa tu kwenye nchi yangu hapa hapa. Mungu amekwambia nenda ulimwenguni kote ukahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo maana Mungu Yesu atufanya kwa kimataifa. Anza kuandaa mazingira ya kwenda nchi za nje. Kutokusafiri kwenda nchi za nje nao ni laana nyingine. Ni maagano yanasema kukupinga ili usifike nchi zingine za nje. Kataa leo. Kataa kukaa hapo hapo. Kataa kuzaliwa hapo hapo na kuolea hapo hapo na kuolewa hapo hapo na kuzaliwa hapo hapo na kufia hapo hapo. Kataa. Mungu akupe neema ya kuendelea mbele zaidi ya hapo. Lakini pia kuna nguvu nyingine ya kutokuzaa. Na hii inaweza kusafiri. Tunamwona Ibrahimu. Ibrahimu alikaa sana bila kuzaa, kupata mtoto. Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza inaeleza kuanzia pale. Miaka mpaka malaika wa Mungu akamtembelea akamwambia utazaa mtoto. Ahadi ilitoka akiwa na miaka 70, alitoka akiwa na miaka, akiwa na ahadi inakuja Ibrahimu akiwa na miaka 75. Lakini kuja kutimiza ile ahadi anakuja kumpata mtoto ana miaka 100. Maana yake hiyo tunapata picha kwamba Abraham alikaa miaka 25 akingojea ahadi na mkewe Sara. Anazaliwa Isaka, mtoto wa pekee wa Ibrahimu na Sara. Tatizo lile linaendelea.
Linakuja tena kwa Isaka. Isaka kakaa miaka, aliona miaka 40, akaa miaka 20 bila mtoto. Na hata Biblia inasema maana Isaka akamuomba Mungu mpaka akaingia kwenye maombi mazito kuomba hiyo roho itoke ya utasa. Kumbe kulikuwa na nguvu inayosafiri kutoka kwa Ibrahimu ikaja kwa Isaka ambaye ni mtoto wao. Hivyo ndivyo shetani ambavyo amekuwa akifanya mara nyingi. Anasafirisha nguvu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Isaka anawazaa kina Yakobo pamoja na Esau, ana miaka 60. Tena bahati alikaa tu muda kidogo, walipokuwa wale vijana, bila sema hata macho yake alikuwa yashapofuka tayari. Yaani unakuja kupata baraka zako ukiwa tayari umeshapofuka. Unakuja kupata baraka zako ukiwa tayari huna lolote la kuweza kufanya jema. Kwa hiyo tunaona ni matatizo hayo, ni nguvu inayosafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Utasa ni hatari. Lakini bado unaona pia baada ya Isaka kuzaliwa, nani ya Esau na Yakobo kuzaliwa, utasa unaenda tena kwa Yakobo, unamfuatilia mwenye agano. Mtoto mke wake yule Raheli alikaa muda mrefu bila kupata watoto. Anakuja kupata watoto kwa matatizo makubwa, na mwisho wa siku anakuja kumzaa yule mtoto wa pili, anakufa. Nini kinatokea? Ni nguvu inasafiri kutoka eneo moja au jingine. Kumbuka nimekuambia madhabahu, hakuna madhabahu isiyokuwa na nguvu. Madhabahu, nguvu inasafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Hiyo ni hatari kwenye maisha yako. Jichunguze, angalia kwenye familia yenu. Kuna nguvu gani ambayo imesafiri kutoka kwa mama yako ikaja kwako? Kuna nguvu gani imetoka kwa baba yako ikaja kwako, ambayo unaona kabisa ni mateso, haiendani na Biblia? Leo mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akutoe kwenye nguvu hizo. Mwambie Bwana akuokoe leo na ukatae, na Mungu ataenda kutenda mambo makubwa ya ajabu. Lakini nguvu nyingine ndio nguvu ya kutokukaa kwenye ndoa. Hii nao ni tatizo. Wakina mama wengi, wakina baba wengi wanatokana na familia ambazo anaoa leo, kesho anaacha. Anaoa leo, kesho kutwa anaachika. Hizo nazo ni nguvu. Ukiangalia mashangazi kama nilivyosema hapo nyuma, mama wadogo, mama na aliingia kwenye matatizo yale yale, kwenye mlongo ule ule wa kutokuolewa, wa kutokukaa kwenye ndoa. Hata hapo ulipo unatamani kuachana huyo mwanamume kabisa ikiwezekana. Yaani unawaza Mungu angenisaidia ningeachika na huyo mwanamume. Kani kwambia hakuna mwanamume ambaye ni malaika. Wewe ujue kwamba ni nguvu inakufuatia kukuharibu katika maisha yako. Ikatae leo, mwambie Bwana, kataa kabisa leo. Hizo roho za kutoka kwenye ndoa ni roho kamili. So mtu anaolewa leo anadhani kwamba ni wakati anaweza nikaamua kuachika. Sio bure. Au mtu anaoa leo anataka tu kuacha mke wake. Sio bure. Kuna roho zinafuatilia. Angalia kwenye ukoo. Hizo roho zilimtesa pia baba yako. Alikuwa anaoa na kuacha, anaoa leo anaacha kesho. Hivyo hivyo ni nguvu. Kumbuka nasema ni nguvu. Hakuna madhabahu isiyokuwa na nguvu. Hakuna madhabahu ambayo itaenda tu kirahisi hivi hivi. Nyuma yake kuna nguvu, tena nguvu kubwa ya uharibifu. Kataa. Kama ulikuwa umepanga kuondoka kwenye ndoa yako leo, rudi kwenye ndoa yako. Mwambie Bwana nisaidie. Nami kama mtumishi wa Mungu na kuahidi niko hapa tu kwa ajili ya kuomba, tutaomba na wewe, tutakutia nguvu na Mungu atasimama na wewe, atakutetea kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwema akakusaidie ukajue nini unachokifanya. Shetani amekuwa na michezo hiyo, anahamisha, anahamisha, anahamisha. Ni roho ilipandikizwa, ni agano liliwekwa, ni nguvu inatembea, inakushika, inaharibu maisha yako kabisa, mpaka hata mwenyewe huna hamu. Hata huyo mwanaume wakati mwingine unakaa naye lakini huna hamu naye, au mwanamke unakaa naye hauna hamu naye, unatamani kuondoa kwenye ndoa. Ni nguvu imesimama kwa ajili ya kukupinga, kuzuia usifanikiwe kwenye maisha yako. Kataa. Nguvu nyingine ni nguvu ya kutokufanikiwa. Hii nao ni hatari kubwa. Watu wengi wana madhabahu za kutokufanikiwa, nguvu nyuma yao imesimama ya kutokufanikiwa. Yaani mtu anang'ang'ana kweli, unafanya kazi kama tembo, unakula kama mende, unang'ang'ana kweli kuvipata vitu, lakini matokeo yako yanakuwa ni madogo mno. Hauna matokeo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu nyuma kuna roho ya kutokufanikiwa inasimama. Inakuambia inakutaka usijenge nyumba, usinunue gari, usifanye mambo fulani fulani ya kimaendeleo. Hiyo ni aina ya roho, ikatae leo. Ndugu mpenzi mtazamaji Promover TV, kataa kabisa leo Kila kitu ambacho nimekufundisha hapa, vile vipengele vitatu nimekufundisha, lakini yako mambo mengine mawili pia ambayo nitaenda kuyafundisha kule nyuma, kule mbele kwa upana zaidi, ili ukapate kuelewa. Mpenzi msikilizaji, mimi nimeona practically vitu hivi kwa vitendo. Tumeomba na watu walioshindikana, waliofungwa na hizi nguvu na hizi madhabahu za kiasili zimewapiga, hawana mwelekeo mzuri. Lakini nashukuru Mungu tumeomba nao na Mungu amewapa neema isiyo kwa ya kawaida. Leo wanaongea habari nyingine. Kuna watu wamepigwa na roho za umaskini mpaka hata watamaniki, bila kuvunja yale maagano huwezi kufika mbali. Leo naomba tuombe. Kwa leo tutakomea hapa. Niombe na wewe ili Bwana akusaidie ili ufike mahali kwenye hatima yako. Kama unanisikiliza, unaweza kurudia maneno haya ukasema, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda tangu nilipozaliwa hadi hivi leo. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Ninakataa leo kila madhabahu za asili, kila madhabahu za mateso ambayo shetani amezipanda kwenye maisha yangu, amezipanda kwenye ukoo wangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Mungu nisaidie, Mungu nitetee kuanzia sasa hivi. Ninakataa kwa jina la Yesu. Yawezekana nilikuwa simjui Mungu wa madhabahu niliyokuwa naabudu. Yawezekana nilikuwa sikujua nguvu ya kuhani kwenye maisha yangu, lakini leo nimeelewa. Yawezekana sikujua kama kuna nguvu ambayo inasafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Leo nimeelewa. Yote nayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna aina yoyote ya madhabahu kwenye familia yetu ambayo inanitesa mimi na wanangu, leo naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa umenisikia na Bwana umetenda, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Kama nilivyokuambia mpenzi msikilizaji, mimi naitwa Bishop Josephat Robert Magumba wa huduma ya Holy Ghost Revival Ministry. Tuko hapa Igoma, Mwanza, Tanzania. Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaendelea sehemu ya pili na sehemu ya tatu mpaka tuone maisha yako yanafunguliwa na kufika pale ambapo Mungu anataka ufike. Mungu akubariki sana. Amen.